Kwamba matokeo ya sare kuna mtu atalia. Tunataka Watanzania tuweze kuingiza timu mbili tena kwenye mashindano ya CAF. Na mtazamaji wa BMTV Tanzania, wananchi Yanga kesho mzigoni kama kawaida. Tuko na mchambuzi wetu Mnenge, mambo?
Salama, nashukuru Mungu.
Bana, Yanga matumaini makubwa sana, ingawa lazima matokeo ya aina moja tu ndio yanaifanya Yanga ifurahi na Tanzania furahi. Nini mtazamo wako haraka haraka kuelekea mechi hiyo?
Yaani mechi ambayo kila mmoja anajua ni must win game kwa sababu ni mechi ya maamuzi, kwa maana unaona MC Alger wanaingia na option mbili, pengine ni mbili zaidi, kwa maana ushindi au draw inawapitisha. Yanga ni tukio ni moja tu, yani tokeo ni moja tu, wanahitaji ushindi. Kwa hiyo ukiangalia ni mechi ambayo kila mmoja ataingia kwa kujua kwamba anaenda kutafuta kitu gani. Kwa hiyo kwangu mimi ni moja ya mechi ngumu sana kwa pande zote mbili, mbali ya ukisikiliza walimu wakizungumza leo kwenye vyombo vya na waandishi wa habari, lakini ni mechi ambayo mimi naiona ni ngumu sana, ingawaje inaweza ikatoa matokeo ambayo tunaweza tusizanie kwamba inawezekana ikawa yamebebwa na ule ugumu wa mechi yenyewe.
Kocha amesikika kwamba alipotajwa Chama akasema hawezi kumtegemea kwamba anaweza akampanga. Inaweza ikawa ni mind game au inakuwaje? Kwa sababu kwenye michezo kama hiyo wachezaji wazoefu kama kina Chama wameweza kuamua mechi mara nyingi, hasa alipokuwa Simba. Nini mchango wa Chama kwenye mechi hiyo ngumu ya kutaka matokeo?
Unajua toka mwalimu RAMOVIC amefika, Chama hajatumika sana kwa sababu je, kumbuka Chama aliingia kwenye mechi na TP Mazembe kule Lubumbashi na ndio kule Lubumbashi na ndio mechi ambayo aliumia. Sasa ajaribu kuvuta baada ya pale Yanga amecheza mechi nyingi sana, Chama amekuja kurejea mechi na Hilal nadhani
Akapata majeraha.
Akupata majeraha na Hilal kule aliingia dakika za mwisho na Mazembe ndo aliingia kule akapata majeraha dakika zile za mwisho.
Mazembe ya
Kwa hiyo unaona sio mtu ambaye ametumika sana kwa mwalimu RAMOVIC, na mwalimu ametumia wachezaji, ametumia wakina Pacome, ametumia wakina Azizi, Starman, Clement Mzize amekuwa akifanya vizuri. Sasa sidhani kama kunaweza kuwa kuna mabadiliko ya ghafla ya wale ambao wanafanya vizuri, kwa sababu kuna Clement wanafunga magoli, Azizi kwenye form nzuri, mshambuliaji kiongozi Prince Dube amekuwa anafunga baadhi ya nyakati, kuna baadhi ya nafasi anakosa, lakini unaona kabisa ndo ile squad ambayo mwalimu anaitegemea zaidi kuanza nayo. Sasa ukiona kama vile watu wanamzungumzia kwamba Chama labda mwalimu anaweza kumuingiza, mimi binafsi yangu sitegemei, na ndio maana hata yeye mwenyewe anasema hataki kumharakisha sana Chama, kwa maana Chama anaamini ni silaha yake ambayo inakaa pembeni. Wale ambao wamekuwa wakianza wakifanya vizuri, sidhani kama kuna mwalimu ambaye huwa anabadilisha kikosi chake ambacho kinapata matokeo mazuri.
Waarabu hawa wanaocheza na Yanga. Yanga alikufa mara ya kwanza kule, alikufa goli mbili kama mbili, na ya pili ilikuwa mwishoni kabisa. Na inatia machungu gani kwa Yanga? Wanacheza kwao, mashabiki wao watakuwa na mashabiki, si kama Simba ambao watacheza uwanja mkavu kabisa. Ni chagizo gani kwao kuweza kulipa kisasi na kufurahi kuelekea robo finali?
Mimi nadhani Yanga hawataki kuingia kwa nia ya kulipa kisasi kwa sababu kama kulipa kisasi Yanga ilikuwa ni mechi ambayo labda wanahitaji ushindi wa magoli matatu kuendelea mbele au mawili kuendelea mbele.
Bali
Kwa hata ushindi wa goli moja Yanga unaopitisha, swala la kulipa kisasi litakuja baadaye tu kwamba tumelipa kisasi, lakini inatakiwa ingie na utaratibu kwamba tunatakiwa tupate ushindi tu, iwe 2-1, 3-2, Yanga unawapitisha. Kumbuka, lakini utakuwa hawajalipa kisasi ambacho walifungwa kule Algiers. Kwa hiyo nadhani ni mechi ambayo Yanga wanatakiwa, pamoja na kwamba wanatakiwa iende kwa tahadhari kubwa sana, kwa sababu ukiangalia wa Algeria wanakuambia ni mechi ambazo tumeshazoea kuzicheza, hatuna pressure sisi. Draw pia vile vile inatupitisha, lakini sitaki kuamini kama mwalimu wa MC Alger anaingia kwa nia ya kusema ya kutafuta draw, kwa sababu ujue wakati mwingine walimu wengi kwenye hizi press huwa wanazungumza mind game ya unaweza kazungumza hichi lakini akaingia na mfumo tofauti kabisa.
kutafuta draw. Mind game, yeah.
Kwa hiyo mimi naamini ni mechi ambayo kile kinachozungumzwa pale sidhani kama vile ni ndicho kinaweza tukakiona ndani ya uwanja. Kwa hiyo ni mechi fulani ambayo tunaweza tukaiona baadhi ya nyakati ikawa ina matukio labda ya timu kupozesha mpira, lakini wakati ambao nyinyi mnaweza kama mnapozesha mpira na nyinyi au mnajaribu kwa shambulia kwa kasi ikapigwa counter attack. Kwa hiyo ni mechi ambayo mimi nadhani itakuwa inahitaji utulivu wa hali ya juu sana, especially kwa Yanga, kwa sababu Yanga wasije kutumia kusema tunatafuta goli kwa spidi kubwa sana, kwa maana kwamba tukajikuta tunatoka timu nzima kwenda mbele. Yanga kuna magoli ambayo wamekuwa wakifungwa kwa counter attack mechi nyingi sana. Kwa hiyo msije mkajaribu kubeba mzigo mkubwa sana kwa ile haraka ya kwenda kutafuta matokeo, ingawaje wakipata goli la mapema itakuwa wametengeneza kitu kizuri sana kwa sababu itawalazimu aje lazima watoke nyuma. Sasa inawezekana watu kama kina Mzize ndio ikawa nafasi yao.
Yanga wako na confidence kubwa sana siku za karibuni, ukiachilia mbali ile wimbi kubwa ambalo limewakuta jinamizi la kupoteza mechi na kupoteza confidence.
Unadhani confidence hii itaendelea mbele ya MC Alger au inaweza wakatonesha kidonda alafu wakaanza kurudi pale kufikiria kumwondosha kocha Ramovic?
Nikimalizia hapo, nikianzia hapo nilipomalizia kwamba kwa maana kumuondoa mwalimu Ramovic hilo sitegemei. Ingawaje swala la kusema hawana pressure au labda vipi, Yanga wamekuwa na form nzuri toka mwalimu Ramovic amekuja, wamekuwa wakifunga magoli for fun, wanafunga magoli mengi, magoli matatu kuendelea mbele, magoli mawili, yani unaona kabisa wanafunga magoli kwenye nyakati zote ambazo wanahitaji wao. Sasa ni confidence imerudi kwa kiasi kikubwa sana na wana kumbukumbu Yanga walishatoa Belouizdad na ni anatoka kule kule Ya Algeria kule kule, na Algeria wengi wanakumbuka hicho kitu kwa sababu unaona Yanga kwa siku karibuni Yanga amecheza na Algeria karibu kama watatu, walicheza fainali mechi ya kule, wakawapa game Yanga wakashinda goli 1-0, lakini bahati mbaya walikuwa wamefungwa nyumbani kwa magoli 2-1.
Belouizdad, yes.
Kanuni ndio ikasababisha wao wasiwe mabingwa au wasiende kupigiana penalty. Kwa hiyo Algeria wengi wanaijua Yanga kwa siku za karibuni hivi. Belouizdad waliadhibiwa hapa magoli 4, mechi ambayo ulikuwa ukiingia kabla ya mechi kuambiwa Belouizdad ambao walishinda nyumbani kule magoli 3 kwamba wanaweza kafungwa 4, sidhani kama unaweza ukakubaliana na hilo, lakini mechi ambayo ilitokea wakafungwa magoli 4-0 na Yanga wakaweza kusonga mbele. Kwa hiyo baadhi ya nyakati Yanga walisha prove hivyo, na kuna baadhi ya wachezaji ambao wana ile taswira walisha kuwepo kwa nyakati kama zile. Kwa hiyo ni mechi ambayo Algeria wanaijua, wanajua umuhimu wake na wanaamini timu ambayo wanaenda kucheza nayo ni timu kubwa, ina wachezaji wazuri ambao wanapambana mpaka mwisho. Kwa hiyo inategemea na mwalimu wao ametengeneza mpango kazi gani ili waweze kuwadhibiti Yanga.
MC Alger walivyotakiwa kutoa taarifa ya ujio wao Dar es Salaam, yani Tanzania, walitaja tarehe watayokuja, lakini cha ajabu wakawa wanakuja kwa mafungu mafungu, alafu wanakuja kama mashabiki. Young Africans kupitia msemaji wao ALLY Kamwe, mtazamaji utakuwa unakumbuka, alisema kwamba tuna taarifa za kutosha kwamba hii club ni kubwa, intelligence yake ni kubwa, kwa hiyo tuna taarifa wapo hapa mjini na inawezekana wana wenyeji wengine. Unafikiri ujio wa kuja kwa mafungu vile utawasaidia? Na je, ilikuwa ni approach sahihi kwa mgeni anapokuja kwa Mkapa? Inaweza ikawa ni sababu ya kwamba labda waepuke kipigo au wanahofia nini kucheza na Young Africans kwa Mkapa ambayo itakuwa na full house?
Kuna baadhi ya timu kwa nyakati tofauti tumekuwa tukiziona hapa, wanakuja Ahli, wanakuja wakati mwingine na hadi vyakula vyao, hadi ni unaona Constantine ambao wanacheza na Simba tu, ambao wao hata wakifungwa bado wanakwenda mbele, tunaambiwa wamekuja na vyakula vyao. Sasa hii yote inaonyesha kama ni kama vile walikuwa hawajatoa taarifa mapema ya ujio wao. Walitoa taarifa lakini ujio wao umekuwa kama vile kwa siri. Sasa hii yote inaonyesha aina ya mechi ambayo wanakwenda kuicheza, yani mechi ambayo inatakiwa nje ndani, ni ina tension kwa kiasi gani.
Kuicheza.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni kawaida kwa Afrika hapa. Kuna baadhi ya timu ambazo huwa zinakuja mpaka siku ya Rudi Bravo. Bravo wamekuja kucheza na Simba, nadhani wamefika usiku wa kuamkia mechi. Wa kuamkia mechi yao ile pale. Kwa hiyo yote ni vitu ambavyo huwa vinatokea Afrika hivyo, wakati mwingine inakuwa kuna usiri mkubwa wa timu inaingia wakati gani. Kwa hiyo yote inatokana na aina ya mechi ambayo wanaenda kucheza. Na ukiangalia mechi ya Yanga na MC Alger ni mechi ya maamuzi, kwa maana lazima kuna mmoja atatoka analia siku hiyo. Kwa hiyo hakuna namna ambayo unaweza wote wametoka na furaha. Kwa hiyo ni mechi ambayo lazima, yani kuna mmoja atatoka pale hana furaha.
Hata kama ni sare, kuna mtu atatoka atakuwa analia pale. Yaani matokeo ya pale kuna mtu atalia.
Lazima atalia mmoja wapo.
Hata kama sare mtu atalia.
Kwamba hata kama ni sare, yupo ambaye atalia na ataondoka na majuto sana.
Atalia.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo nilivitegemea au tulitegemea kwa sababu aina ya mechi ambayo wanakwenda kucheza. Ingekuwa mechi za kwanza at least unaweza kusema labda ingekuwa ni unaweza kujiuliza kwa sababu gani, lakini kwa kuwa ni mechi ya mwisho na ndio ya mechi ya maamuzi, unaona kabisa ni mechi aina gani inaenda kuchezwa. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kama hivi.
Waarabu wamekuwa wanakuwa wahanga sana kucheza majira ya mchana kwa maana ya saa 10 ile jioni, kwamba Dar es Salaam panakuwa na joto la kutosha na wenzetu Waarabu kwao ni baridi. Algeria kule Alger au kama ni Constantine panakuwa ni baridi sana. Anateketea vipi pale kwa Mkapa kwenye tanuri Mwarabu kwa kuchezesha saa 10? Je, saa 10 inaweza ikawa ni mwarobaini kuhakikisha kwamba Watanzania tunafurahi?
Ukimsikia mwalimu wa MC Alger akizungumza leo anasema kwao joto sio tatizo. Yaani sio tatizo, yaani sio kesi ambayo inaweza kusema labda itakuwa ni tatizo itawahukumu. Kwa hiyo inabidi tuishi na maneno yake kwa sababu ni jambo ambalo inaelekea alishakuwa amelifanyia research ya kutosha, ameshalifanyia study kwa kujua kwamba kuna hali ya joto kiasi gani.
Study.
Kwa hiyo kwa mujibu wa yeye anasema kabisa joto haitakuwa shida yoyote kwake. Kwa hiyo tunajua inawezekana kajiandaa vipi. Kwa hiyo ni jambo la kusubiri na kuona. Kwa hiyo mimi naamini itakuwa ni mechi ambayo kila mmoja kajipanga na atavuna kile ambacho amefanyia mazoezi kwenye uwanja wa mazoezi.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, ni mchambuzi wetu Athman Mnenge. Tumekuwa naye hapa tunajadili kuhusu hatima ya Young Africans kwamba ni lazima washinde. Ni hapa ifuate BMTV Tanzania kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na X, Twitter zamani. Website yetu ni www.bmtvtanzania.com. Asante, endelea kutufuatilia.